Kuna baadhi ya waigizaji walinifurahisha sana, yani sana. Unajua ile ukiwa unafanya kitu alafu unachoka, alafu kuna mtu anakuja. Ila upande wangu mimi nilikuwa ni tatizo kwa sababu mimi mkali na watu wengi walikuwa wananiogopa na kitengo changu kilikuwa kinawapa watu shida.
Niliona TikTok then nikaenda kuangalia YouTube, ikanivutia. Kwa kama msanii nikatamani kuwa moja ya cast ya Baba Olivia season 2.
Ila kuna siku moja msanii alishindwa kuigiza part ndogo sana ambayo ilinikera, nikaingia nikasimama mbele ya kamera nikamwambia yule dada,
Aina ya mwalimu fulani hivi wa tofauti ambaye hajawahi kutokea kwenye movie na kwenye maisha ya kawaida.
Changamoto ninazokutana nazo kwenye sanaa kama mwanamke ni nyingi. Ilifikia hatua kuna muda nilitaka kuquit kabisa, niachane na mambo ya kuigiza, niachane na mambo ya movie na any kind of sanaa ambayo ninafanya.
Kwa sababu upcoming ndo tunaanza, unajitafuta, kuna ile watu wanakuchukulia like, oh, ataweza.
Shabiki wa Baba Olivia. My God, this time season 2, it's something else.